Twendeni kwa neno moja kwa moja. Moja kwa moja. Nataka, kuna mstari tu nataka nitautumia, zingine nitakuwa tu nikitaja tunapoendelea. Kitabu cha Proverbs ama Mithali, Proverbs chapter 4 verse 23. Yasema hivi, hebu tusome mstari wa 23 pamoja. 1 2 3. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Once again, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Amen. Wacha tu nisomee hizo zingine 23. Linda moyo wako kuliko, no, 24. Jiepushe na kinywa cha ujeuri, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako, na njia zako zote zidhibitike. Usigeuke kwa kulia wala kwa kushoto, uondoa mguu wako maovuni. Hiyo ni 27. Bwana asifiwe sana. Kichwa cha ujumbe, nataka tu nipatie kichwa tu ambacho ni chepesi, ambacho ni linda moyo wako. Guard your heart. Can you turn to your neighbor, tell your neighbor, guard your heart. Praise the name of the Lord. Na nitakuwa nafuatilia sana in the context ya ni msimu wa Krismasi. Sababu msimu wa Krismasi watu hujiingisha katika mambo mbalimbali na wanasahau kuna kile wanachopaswa kukilinda sana. Haleluya. Kuna kile wanapaswa kukilinda sana. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya kitabu hiki cha Methali ambacho mwandishi wake ni Suleimani, anapotukumbusha ya kwamba zaidi ya mambo yote tulinde mioyo yetu. Na nimekuwa nikijiuliza moyo ni nini? What is the heart? Na wakati mwingi tunapofuatilia tunafikiria kwamba mioyo yetu ni hiyo nyama iliyo ndani yetu, that heart. Tunajua hiyo picha, mchoro wa the heart, ambapo tutasema ndio, lakini kusema ukweli, the heart itself we might say it is invisible, ambapo haionekani. Sababu hiyo roho ambaye anaongea juu, huo moyo ambaye anaongea juu yake ni sehemu ambayo ndiyo wewe. Haleluya. Na haionekani, na ndiyo ambayo tunayosema ndiyo wewe, na unaambiwa ya kwamba uilinde zaidi ya vyote unavyovilinda. Na maswali ya tukia tunaposema hivyo, mbona nilinde moyo wangu? Na nitaulinda namna gani? Na moyo wetu upo wapi? Mambo hayo lazima yatachipuka. Na inanipeleka katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, mahali ambapo Yesu Kristo mwenyewe akasema maneno haya: ni heri wenye moyo safi, kwa ajili watamuona Mungu. Kwa hivyo nakuta ya kwamba tena anaturejesha katika moyo. Haleluya. Akisema ya kwamba ni heri. Kwa hivyo inaonyesha ni nani ambaye atakaye urithi ufalme wa mbinguni? Ni yule ambaye atakayeweka moyo wake ukiwa safi. In other words, ili moyo wako ukakaa katika hali ya usafi, utahitaji kulindwa. Sababu mahali popote palipo safi huhitaji kulindwa. Bwana asifiwe sana. Sababu mimi hutembea, mzoefu wa kutembea hata manyumbani mwenu. Kwingine unaenda unakuta mama ameosha vizuri, inabidi unatoa viatu hapo nje, alafu ndio naingia. Kusudi lake huwa unaheshimu usafi ulio ndani katika hiyo nyumba. Wazee, Bwana asifiwe. Leo tunaongea juu ya moyo ikae ikiwa safi. Are we together?
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hapa neno linasema ya kwamba ni heri wenye moyo safi kwa ajili watamuona Mungu. Kwa hivyo mioyo yetu lazima tuilinde ili tuweze kumuona Mungu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Our hearts determines whether we shall see God or not. Mioyo yetu ndiyo itakayotegemea. The state of our hearts determines whether we are going to inherit the kingdom of God or not. Because the condition is, the state of our hearts must be pure. Lazima ikawa safi at all time, iwepo ungetaka kumwona Mungu. Na ni kweli labda katika kipindi cha mwaka huo, sababu ya ugumu na uzito wa kimaisha, labda kwa njia moja au ile nyingine, yawezekana kuwa umechafua moyo wako au moyo wako umechafuliwa. Haleluya! Ni vizuri kujua ya kwamba wale tu ambao waweza kumuona Mungu iwepo aweza kutokea ni wale ambao watakao kuwa wamelinda mioyo yao na imekaa ikiwa safi. Hii ni kusema pia ya kwamba hali ya moyo wako ndio ambayo pia inayoelezea hali ya wokovu wako, or the state of your salvation, the state of your social life even with other people. How do you relate with other people? Your heart can tell it all. Jina lake Bwana lipewe sifa. Ndiposa utasikia mtu akisema huyu anakuanga na moyo mbaya. Wanasemanga roho mbaya ama nini? Na roho chafu, wengine anasema chafu. Kwa hivyo watu huwa wanajua. And I want to tell you this, never cheat yourself. People also knows how your heart is. Watu pia wanajuanga nini? Hapo wamumalizi. Watu wanajuanga pia roho yako iko namna gani. And that's why hii mambo ya kuenda mbinguni peke yako hauwezi. Unahitaji mtu ambaye atakayekuwa pia anakukosoa ili akukumbushe, linda hii moyo yako. Hii moyo yako imeanza kuchafuka. Hii moyo yako iko na uchafu. Wewe msikilize na uioshe, sababu bado uko hai. Sababu iwepo utakufa moyo wako ukiwa na uchafu, obviously kulingana na maandiko hautamuona Mungu. And that's why huyu Methali anasema linda sana moyo wako kuliko vitu, kuliko mashamba yako, kuliko magari yako, hata kuliko kazi yako. Ni kweli sisi hulinda kazi sana, na sisi hugharimika tukilinda na tukiwa pale ili tuhakikishe ya kwamba wateja wetu they will always be there. But now the Bible is telling us today that we should guard our hearts more than anything. Hallelujah. More kuliko chochote. Sisi hulinda sana mahusiano na watu wengine. Sisi hulinda urafiki sana. Lakini hapa tunaambiwa ya kwamba kitu ambacho tunafaa kulinda sana ni mioyo yetu. Sababu moyo ukichafuka, kuna mambo mengi ambayo hayataenda vizuri. Jina lake Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Our heart determines even our destiny. Mioyo yetu pia inategemea hatima zetu zitakuwa namna gani. Kila mmoja mahali hapa ana hatima yake. Mungu amepanga makusudi yake katika maisha yako, na makusudi yale yanaweza kosa kutimia sababu ya hali ya moyo wako. Kwa hivyo weka moyo wako safi ili ukaweza kufikia hatima yako. And I want to tell you here, every one of you, you have a very bright future. Can you turn to your neighbor, mwambie uko na hatima nzuri sana. But you must safeguard it. Jina lake Bwana lipewe sifa. Lazima sana we safeguard. Kama kuna kitu tunafaa kuwa na wivu nacho ni our destinies. If there is something that you should be so much jealous, something that you should safeguard jealously, it is our destinies. Hallelujah. Lazima uilinde sana.
Na kuilinda, lazima ulinde moyo wako sana, sababu moyo wako ndio utakaotegemea how far you can go. The state of your heart will determine how far you can go. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na moyo hauwezi ukaeleweka. Katika kitabu cha Jeremiah 17 mstari wa 9, hii pia huwa inashangaza. Yasema, the heart is deceitful above all things and desperately wicked, who can know it? Jeremiah 17 verse 9 yaelezea jinsi mioyo yetu ilivyo, ya kwamba ni danganyifu na pia ina uovu. Jeremiah 17 verse 9 ina uovu na hakuna yeyote awezaye kuelewa. Na hii ndiyo sababu huwa anamfurahia Yesu Kristo, sababu alikuja akatakaza mioyo yetu. Moyo huwa mdanganyifu. Hebu tusome pamoja. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa nani kujua? This is the heart. The heart is deceitful and the heart is sick. Hallelujah. Unaona hata vile unakuja kanisani ni kama uko na hofu. Ni moyo mgonjwa. Una huzuni, ni moyo mgonjwa. Hauna amani. Ni wapi nakosanga amani? Ukiona mtu alia majonzi, ni macho iko na shida. Ni nini iko na shida? It is the heart which is paining. Ukiona mtu ameshika hivi, hebu angalia jirani kama ameshika hivi, ni moyo, inaelezea the state of the heart. Jina lake Bwana alipewe sifa. Kwa hivyo unakuta ya kwamba una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Kwa hivyo ili tukakaa na furaha na tumejawa na uwepo wake Bwana, lazima tuenende msalabani ili tumwambie Yesu ya kwamba aoshe mioyo yetu, aondoe uovu wote, na ili tukaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Jina lake Bwana lipewe sifa. Ili tukaweza kutembea pamoja na yeye. Na usidanganywe na moyo wako. Many times your heart can mislead you. Moyo wako unaweza kuambia mambo yote ni sawa, ili hali mambo sio sawa. Haleluya. Moyo wako unaweza kukudanganya ya kwamba uko sawa, whereas wewe sio sawa. Na ndio naonanga kwa salamu, na sana sana ya Kikuyu. Ukisalimu we mwega, ni kwega, ni kwega, ona muci ni kwega, na sio kuzuri kunachomeka. It is the state of the heart that is deceptive. Mwingine kumbe anapitia shida ambazo ni za ajabu na kweli ni za kufinyilia, lakini at any time ukikutana ajifanya kana kwamba mambo yako sawa na hayako sawa. Ni moyo kumdanganya. Na watu wengi wamedanganywa na mioyo yao hata kutosheleka kwa mambo ambayo hawafai kutosheleka kwayo, sababu moyo ni mdanganyifu. Moyo waweza kukudanganya umeokoka sana, lakini haujaokoka sana. Come on. Wachani niwaambie ukweli. Moyo unaweza kudanganya umefanya nini? You are hata umeshinda pasta nambari sana. Hata una haja ya hata moyo yako inakwambia hakuna haja ya kwenda kwa pasta. Hakuna haja hata kujulisha pasta hili na ile. Haina haja. Moyo wako can mislead you. Let me tell you, child of God, never accept all the reports from your heart that it is always true. I want to repeat that once again. Don't believe every report of your heart that it is true until it is verified by others. Hata maandiko inasema kila nabii ako chini ya mamlaka ya manabii wengine.
Kwa pamoja? Kila nabii ako chini ya manabii wengine. Ukitoa unabii, letea sisi manabii wengine. Lakini sio uamini huo unabii wako, labda ulikula ukashiba na tumbo ikajaa joto na unabii ukaanza, na hapo kitambo utangaze, tutakwambia hold on, hiyo sio kwa Mungu, sababu neno linasema. And that's why we have the scripture. Praise be the name of the Lord. So the state of our hearts is very key. Sababu moyo una mageti ni nne. Gates. There are doors that enters into your hearts. Gate number 1, macho. Hiyo ni tu, angalia jirani, macho. Macho hiyo ni milango ya kuingia wapi? In the heart. Na ndiposa chochote unachokiona kinaweza kukuondoa kwa wema wa Bwana. Hii macho ikiona inatumanga message kwa akili, alafu akili inateremsha kwa moyo, nayo moyo ina process. Hello? Si nasikianga wengine, nasikianga moyo wangu inakupenda, ni macho ilikuona, alafu ikapeleka message unto the heart. Are we together? Kwa hivyo kama unalinda moyo yako, linda kwa milango ya moyo yako ambayo ndiyo macho. Tell your neighbor, kaa kwa milango ya macho yako. Ni milango ya huo moyo. Stay there. No wonder that's why this guy Job alikuwa na ufunuo. Job chapter 31. Ni 31 verse 1. Ambayo anasema nimefanya maagano na macho yangu ili baada ya kuangalia kijakazi nisimtamani. Come on. Is it there? Ni Job 31. Jina lake Bwana alipewe sifa. Job alijua nilifanya agano. Hebu tusome zote. Na macho yangu, basi ningewezaje kumwangalia msichana? Ingine inamalizianga ni mtamani. Kwa hivyo Job alijua shida ambayo inaweza ingia kwa moyo yake iko wapi? Kwa macho. Na ndiposa akaambia macho, wewe macho yangu, hata wewe ongeleshanga yako. Jina lake Bwana alipewa sifa. Nimefanya maagano na wewe ya kwamba hapana angalia angalia ovyo ovyo. Ya kwanza huwezi zuilia, but the second one, let me tell you young people, you are going for Christmas. And once you've gone for Christmas, there will be a lot of temptation out there. Hallelujah. You will see so many things. Not everything that you see that is good. Hallelujah. Sio kila kitu utaona katika msimu huu ambacho ni kizuri. Hata katika maisha yako live about hata msimu huu. Sio kila kitu wewe huona ni kizuri. There are certain things that you see that will mislead you. Hello? Kwa hivyo kuona kwako kuwe na restraint, yani restrain it. Uzuilie. Hello? Wangapi wanaelewa nini ninasema? Kwa hivyo milango ya moyo ni wapi? Macho. Kwa hivyo ukitaka kulinda moyo wako, control madirisha, control hiyo milango. Usioneone. Bwana asifiwe sana. Unajua what is selling so much ni nguo fashion aina fulani, na sana zile ambazo zinafichua uchi. See, they are selling very well. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? What is happening? Kama nyakati hizi kuna hatari. Wandugu, tukitaka mzuri, macho. Macho tufanye nini? Ya kwanza hiyo utaona, lakini ya pili ambia macho angalia kwingine. Tulikuwa tunaenda na huku. Jina lake Bwana lipewe sifa. Hata iko chakula zingine utafanya nini? Utaambia pana angalia hiyo. Jina lake Bwana lipewe sifa. Tujitahadhari. Mlango mwingine masikio. Mlango mwingine ni nini?
Masikio. Na masikio ikisikia hiyo message, akili ndio the central point ambapo ina process alafu inateremsha wapi? Kwa moyo tena. Kwa hiyo moyo ndio inadampiwangwa kila kitu. And that's why the Bible says, blessed are the pure in heart, for they will see God. So mambo mengine itabidi unaweka pamba kwa masikio yako. Certain things you should not listen. Jina lake Bwana lipewe sifa. Hata wakati mwingi tumejaji watu visivyo kwa yale tumeyasikia. Wakati mwingi tumewachukua watu vile wasivyo kwa yale ambayo tumefanya nini? Tumeyasikia. Mambo mengine tumeyasikia imeingia mioyoni mwetu na imesababisha shida sana. Even in the course of that year we have had so many things. Hata uliza jirani yako, kuna mambo mengi yameambiwa. Haleluya. Mazuri na mabaya. Na haya yote yamezama katika moyo. Na mengine yamesababisha shida nyingi sana. Sababu kuna mambo yaliingilia katika milango hii ambayo inaitwa masikio. So close your ears. Praise the name of the Lord. Control what you hear. Don't listen everything. Can you turn to your neighbor, mwambie don't listen everything. Hallelujah. Sababu ikiingia katika moyo wako itasababisha shida. Kuwa mwangalifu sana, sababu hayo yote ambayo yanaingia katika moyo yananajisi mioyo yako. Na hii ndiyo sababu wakati mwingine ukikutana mtu akikuona tu mbali, kwanza nashukuru Mungu sababu ya hapa. Mnaona hapa? Hapa ni size gani? Panasemanga vile moyo ime receive. Wacha niteremke hapa. Haleluya. Hapa panafanyanga nini? Panasemanga vile umereceive. Bwana asifiwe sana. Kama sasa nikija kusalimia Mama Irene, kama amenireceive vizuri, hapa hata pataonyesha pameng'aa. Kama hakujanireceive anakunja. Na hata uso inafanya nini? Hata kama atanisalimia, hata ananisalimia namna gani? Unaona? Sababu the state of the heart now is speaking. Na hii ndiyo mambo ambayo yako miongoni mwetu sisi tumeokoka. That's why katika kitabu cha Waefeso, natumai sura ya 3, Yohana akiandikia kanisa la Waefeso, na ni Roho anayenena kupitia Yohana, asema ya kwamba najua hali zenu, nyinyi sio baridi wala sio moto, mumesahau upendo ule wa kwanza. Kwa ajili moyo ndio ambao una hiyo hali ya kupenda, na hii itaelezewa na jinsi uso unavyopokea huyo mwingine. Jina lake Bwana pewe sifa. Haleluya. Hata hapa ukiingia na yule mlango, labda iko mtu umpendi, ukiona amekaa roho hii, uso inakunjana, akili inakwambia nda ng'ambo ile. Si mnaendanga ile ng'ambo? Ama inakwambia ukae wapi? Sababu ya what is in the heart concerning that person. Hebu uliza jirani, kuna mtu haumpendi? Hata akitaja jina, roho inakuanga nyeusi. Roho inastuka. Jina lake Bwana lipewe sifa. Wacha niseme kadirisha kamlango kengine. Nimesema masikio, mapua. Mapua pia inafanya nini? What you inhale. Na ndio ukiinhale unataka kufuata. Unataka kufuata. Not everywhere. There is that smell you should follow. Keep off certain smells. Usitegwe-tegwe na smells aina fulani. Jina lake Bwana lipewe sifa. Yeah, there are certain things you have to breathe out. Jina lake Bwana lipewe sifa. Don't inhale it. Sababu the time you inhale it, it will cause a lot of trouble. Or it might make you ufuate. Jina lake Bwana lipewe sifa. Ya mwisho. Hebu fanya mudo. Kwanza hii ndio ile hatari sana.
Na ndio nilikuwa naona Mungu akaweka hii mbili. Haleluya, hebu fanya hivi, kapea wewe mbili, akakwambia sikianga. Lakini leo Mungu anatuambia sikiliza na kiasi. Kuna mambo ambayo hufai kusikia saa kipo. Hii ni ngapi? Mbili, mashimo mbili. Hii ni ngapi? Mbili. Lakini hii mbona? Kama angeweka mbili, hii dunia ingekalika. Hata hanguke kalika manyumbani mwetu. There could be a lot of problems in our homes. Jina lake Bwana lipewe sifa. Naona wazee wanaangalia ng'ambo hii, sijui wanaona nini huko. Jina lake Bwana lipewe sifa. Sababu huku kuna kuanga na nini? Ndio shida ile kubwa sana. What you say. And that's why katika kitabu cha Yakobo kimeandikwa juu ya kusikiza na kuongea kidogo, ya kwamba ulimi wako ukaucontrol, talk with restraint. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kiasi. Hata maandiko inasema hivi bado Proverbs, mahali pana maneno mengi, mazungumzo mengi, dhambi na kuanga wapi? Kwa hivyo ongeanga kidogo, sababu hata after all mdomo ulipewa moja. Praise the name of the Lord. Sababu ukiongea sana ina najisi moyo, na moyo ukinajisika hautamuona Mungu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ongea, napenda ya kwamba ongea kwa utaratibu. Bado kitabu cha Mathayo kinasema ukienda mahali pako na watawala ama the kings, mesa kisu. Anamaanisha namna gani? Ni kana kwamba ufunge koo lako usinene chochote. Ongea kwa taratibu. Katika msimu huu labda umealikwa katika maeneo mbalimbali, hapana ropoka ropoka. Haleluya. Ambie jirani usiropoka ropokange. Unajikosesha heshima. The more you talk, listen, the more you talk, the more you despise yourself and people will despise you. The lesser you talk, more people will respect you and honor you. Kwa hivyo utachagua gani? Unachagua gani? Kuongeanga kidogo. Let me tell you, ukiongeanga kidogo, people respect you. Unaheshimiwa. But the more you become a talker, the more unajishushanga. Kwa hivyo ongeanga kidogo. Tuko pamoja? Ongeanga kidogo. Naona hata hakuna mtu anaweza fanya hivi. Bwana asifiwe. Tunakubaliana. Kwa hivyo hata katika msimu huu, in our own homes, let us talk less. Katika Proverbs chapter 15 verse 1 na 2, ambayo ni very key pia, inasemanga jibu la upole hutuliza nini? Kwa hivyo si ni kuongea. Alafu hata hiyo mstari ya pili nayo inasema mbali ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, mbali vinywa vya wapumbavu humwaga. So the time, hebu niwaambieni, when you don't have point, you speak things anyhow and things without substance, mambo ambayo hayana value yoyote. Jina lake Bwana lipewe sifa. Lakini mtu ambaye huongea taratibu taratibu huongea points. Tuko pamoja? Kwa hivyo jawabu la upole hutuliza nini? Let me tell you, hata mnapo break for Christmas, manyumbani pesa zinaweza kuwa hazitoshi, lakini mjibizane kwa hekima na kwa upole. Jina lake Bwana lipewe sifa. Don't, Kikuyu inasema kuthothokwa na maneno. Unajua kuna vile mdomo ni kama imefunguliwa sasa. Unajua mfereji? Hata uko unajua ni Christmas, hata wengine wamenunua sijui nini, hata machapati ndio inanuka tu kwa jirani, hapa kwetu bado. Oh, sikia hata huko wanaimba, huku ni kuli. Hai. Hiyo maneno yote imetoka wapi? Let me tell you today. Bwana asifiwe sana.
Hapa ndio nisaidie jamii. Men's wanaume, they go with facts. Wanaume wanaendanga na nini? Wanaendanga na facts. Na point yake ni moja mo. Are we together? Na ashikanishangi na ingine. Kama anaongea juu ya watoto, haongei juu ya wewe, hiyo kwanza kando. Alafu ndio muongee juu ya nini? Kama mnaongea masomo ya Januari, one at a time. Wa mama, watoto, hata mimi uje ninunulia, hata mama yangu, angalia, hata sijui atuje kula jana, hata mingi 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 mingi. Na mko na kipawa. Bwana asifiwe sana. And that's why mko na kipawa. Mtoto wako mgongo, unakoroga ugali, macho inaona nani anaingia, masikio inasikia baba anasemaje kwa sitting, na anasikiliza mtoto analia, na hiyo mambo yote inaendelea pamo. Ebue mwanaume jaribu, sitaungua. Praise the name of the Lord. Lakini let us go with control measures. Jina lake Bwana lipewe sifa. Control measures. Bwana asifiwe sana. Na acheni niwaambie, wanaume iko kitu wamepewa mzuri. Ukiona umeongea umeongea amenyamaza na usiseme kitu. Yeye anajua hii energy sitaitumia ovyo ovyo. Energy yangu acha nifanye nini? Ni save. I need it. Anahitaji hiyo ka energy. Wewe piga kelele. Piga kelele alafu yeye ako in safe mood. Mnaona simu? Simu iko wakati inajiswitch nini? Safe mode. Ina save hiyo energy ndio iende ende. Lakini ya wamama inaishanga asubuhi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Simeongea juu ya hiyo mlango ambayo ni the mouth. So hata katika maisha yetu ya wokovu tujilinde sana, tusije tukachafua mioyo yetu kwa kupitia midomo. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa kupitia masikio na sehemu hizo zote, na ili tukae tukiwa tumeokoka. Iwepo kuna mtu labda amekuudhi kwa njia moja au ile nyingine, ni vizuri kuweza kutoa msamaha na kurejeleana tena, sababu bado katika moyo ndipo huzuni huwa au furaha huwa. Hata pia sio hivyo tu, mbali even in the heart is the decision making point. Are we together? That is in the heart, ambapo unafanya uamuzi. Hata katika msimu huu we need to make decision. Hata tunapoenda kuanza mwaka mpya, kuna mambo ambayo tunaofanya uamuzi, na uamuzi wowote unaoufanya ufanye ukiwa kwa uangalifu. Na wacha niseme jambo ambalo ni muhimu sana, ya kwamba matokeo ya maamuzi ni muhimu sana kuliko uamuzi. Are we together? Before you make any decision, first of all, you should first consider the consequences. Uconsider nini? Consequences ya uamuzi ambao unaofanya. Usikuje ukafikiria uamuzi ndio muhimu, au uwe wa haraka kufanya uamuzi. Kwanza kabla ya kufanya uamuzi, angalia matokeo ya uamuzi unaofanya. Wengi wamefanya uamuzi wa mambo yasiyostahili na mambo haijawaendea vizuri. Nimeona na vijana, jina lake Bwana lipewe sifa. Nimeona na vijana. Hata the other day matokeo ilipokuwa ikitokea hii ya KPSEA, nilikuwa na vijana nawaambia kuna wengi ambao ni wa huo umri waingiangi form 1, si sasa wanaingia ni grade 10, hawaingii sababu sikukuu itawakula. Badala ya kukula sikukuu, sikukuu ifanya nini? Sababu many of them they mess up. Listen me young girls who are here in this house, be very careful whom you are going to walk with in the course of this Christmas.
Na wazazi mnisaidie pia, we tell them at home. Hawa wasichana, they are grown up, they are women, wife materials. Na wengi watadanganyika kwenda masherehe mabashi, wasahau birthday ni ya Yesu, wafikirie ni yao. Ati amealikwa sherehe, na akitoka kwa hiyo sherehe akose kutoka akiwa peke yake. Hebu Mungu asaidie watoto wetu. Wengi wataingia katika mambo ya vilewesho katika msimu huu. May you take care of yourself. You have a destiny to pursue. Joseph guarded himself against anything that could defile him. Joseph, praise the name of the Lord. Joseph alijua ndoto walio nayo, na ndiposa hangeruhusu kujinajisi kwa vyovyote. Mambo mengi imewafanya wengi wakose kufikia katika hatima zao. Sio tu state of the heart, especially the issues of immorality. Wacha niongee hiyo kidogo, ya kwamba immorality ambayo ndio fornication to the young people, mnapojiingisha katika mambo hayo, you are terminating ama unamaliza destiny yako. Tunaelewana? Kwa hivyo safeguard yourself jealously, young people. Jina lake Bwana lipewe sifa. Usiruhusu, sema hapana kwa yale yasiyostahili, sababu kuna mahali unaendanga, sababu kuna kile ambacho wewe hutaka ukakifikia. Guard your heart. Hebu mnisikilize, wasichana na wavulana, hata wale ambao huoa, wale wanaoa wanatakanga kitu kisafi. Sio Mungu tu anataka kitu safi, hata wenye wanaoanga. Unaweza mwambia hivyo. Na wenye wanaolewangwa pia wanatakanga kitu kisafi. Kwa hivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Lakini we ukijiweka vile utakavyo, kufanya chochote unachotaka, kuharibu mwili wako vile unavyofikiri, utajikuta ya kwamba utakosa namna hata mwelekeo. And at the end of it all, you're not going to reach your destiny. Sababu in the course, you defile yourself. In the course, you do not live upright before God. Sababu Mungu huangalia moyo. Hallelujah. He rewards. Yeye huwalipa hawa ambao hukaa kwa njia ambayo wanaotaka. Anawafanikisha, anawabariki, anawainua kiwango kingine sababu ya wao kukaa vizuri. Msidanganyike. Live a righteous life. Hallelujah. Live a righteous life. Not only the girls but even the boys. Usiende ukijingisha hapa na pale. Usiende ukikula kila kitu au kunywa kila kitu. You have a destiny. You have a destiny. Don't despise, usijidharau. Jiheshimu. Na unapojiheshimu, bila shaka Mungu naye atakuheshimu na utainuliwa kiwango kingine. Haleluya. Kwa hivyo tulinde sana moyo wetu. Tunapojilinda, tunalinda mioyo. Ni nini ninachokifanya? Ni nini ninachokiguza? Ni nini ninayoyazungumza? Mambo hayo yote yananiweka nikiwa safi. The decision, the intelligence, also it is in our hearts. And that's why even the Bible speaks of the talents ambazo ameweka katika mioyo ya watu, ambapo ili kuweza kutenda inakuja inaingia katika mawazo yako and you get into doing that which God intends you to do. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo the will, the emotions and even the intelligence are controlled by your heart. Na ni vizuri kufanya maamuzi yanayostahili katika maishani mwako. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Jina lake Bwana lipewe sifa. Usifanye lolote ambacho moyo wako inayokuambia. You have the Holy Spirit of God. Sababu once you have the Holy Spirit of God, He will help you to filter that which is not good. Hallelujah. Roho anakuwa ndiyo kichungi, anakusaidia kuyachunga yale yasiyostahili, anakupatia hekima ya kujua Jinsi ambavyo utakavyokabiliana na hali. Don't just walk anyhow in your life. Get to know yourself. Jijue vizuri na ujue eneo au kiungo ambacho chaweza kukupotosha, ambacho it is your heart. Praise be the name of the Lord. What do you say about other people? How do you look other people? Praise be to the name of the Lord. Tuonyeshe that concern ya kwamba you don't want to hurt any other person. Hallelujah. Hata maneno unapoyasema kuwa kwanza ukiyafikiri ya kwamba je, yatasaidia watu ama itawadidimisha. Be very careful. Jina lake Bwana lipewe sifa. Usijifikiri tu wewe, but also think about other people. Na hii ndio Waefeso wanaambiwa kumbukeni upendo wa kwanza. Take care of one another. Hata katika jamii zetu. Hallelujah. Yeah, let's take care of one another. Hata wale walio katika ndoa, just think about your spouse. Think about your children. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kuna wakati mwingine kama ni wandugu kama mimi, unajiangalia tu, hauangalii mke wako. No wonder that's why huwezi mtambulisha mbele ya watu. Ukiulizwa wako wapi? Sasa hii tunaenda sikukuu. Unaulizwa na makasi, wapi wife? Ako humuhumu. Yaani unajua humuhumu. Humuhumu ni miongoni mwa watu. Lakini wenye wamewarembesha wanawaambia, oh, ni queen, kuja kuja. Unamuonye? Praise the name of the Lord. Also take care of them. Take care of your children. Hallelujah. Show them love. Show them that you're really concerned about their well-being. Jina lake Bwana lipewe sifa. Yeah, embrace them. Sababu mnaona hii mioyo pia inapendanga kupendwa. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Hata hii mioyo inapendanga nini? Yaani inapendanga tu kupendwa. That's why kuna mtu ukimwambia I love you, eh? Yaani anashinda umemwambia aje? Sababu kwa lifetime yake yote hajawahi ambiwa hivyo. We have our own children, we have never mentioned that word to them. But this Christmas, let's show love to them. Jina lake Bwana lipewe sifa. Embrace them. Speak good words to them. Bwana Yesu asifiwe. Ongea maneno mazuri kwao. Wababa, I think sisi ndio wasi kwa hii. Enda shika mtoto wako, mwambie I love you. Hata nikiwa job ninakufikirianga. Hata saa ile ninachelewangwa kukuja, huwa nimeenda kukutafutia. Ndio msikose school fees. Ninawapenda sana. I'm doing all this because of you. Praise the name of the Lord. Show them how much you love them. Kuna statistics ambayo imefanywa, watoto wengi ambao hupotoka na wanafanya mavituko is because they have been starved. Unajua wamenyimwa nini? That love. But once you show them love is one weapon ya kufight the drugs. I want you to listen me that, parents. Show them love. Show them how much you value them. Bwana asifiwe sana. Unapofanya hivyo, unawaleta karibu na wao na wanapata that identity. Mnanisikia? Wanapata nini? That identity of which they are looking for each and every day. Embrace them. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hata kabirthday yao ikifika na hauna pesa, mumuimbie tu happy birthday hapo nyumbani. Hata kama hakuna nini, know how much you value them. Mi sikujua hiyo kitu wanaivalue sana, sababu after all hata mimi yangu hata ninastukanga imepita. Si mko kama mimi? Tunastukanga imefanya nini? Imepita. Lakini yao hawasawangi. Hata ukitoka nakwambia, daddy, kumbuka leo ndio birthday yangu. Amekwambia, oh, geuka na uambie congratulations, you are turning how old? Anakuambia. Haleluya. Hata kama una pesa, kuja na kakeki, hata kama ni kale kakoboli.
Bora kumshangilia na kama na afurahie. Hata wakati ambapo we are worshiping, it will bring us together na mioyo yetu inafunguka. Haitakuwa ni wanafiki. Jina lake Bwana lipewe sifa. From our own family, because our hearts are clean. Ambia jirani yako, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Mwambie pia linda mioyo ya wengine. Kwanza tulindeni ya watoto. Tukilinda ya watoto, hata ya watu wengine tutalinda. Sababu the first people to testify about us should be our children. Hello? Hebu kila mzazi asikie. Geukia mzazi, mwambie mtu wa kwanza kushuhudia kukuhusu is your children. Hallelujah. Number two is your spouse. Number two ni nani? Your spouse. Hawa wakishuhudia wakupatie tick. Mimi naona hata ukikosa ingine ya nje wewe unaenda mbinguni. Hallelujah. Sababu hawa ndio mnalala pamoja, hawa ndio mnakula pamoja, hawa ndio wanajua everything about you. Did you know at times we call them names and we hurt them? Hey, mniangalie, mimi sijaogopa kuangaliwa. Saa zingine unawaita, kuja hapa masikio wewe, kuja hapa wewe, na ni mjinga wewe. Wewe hata hakuna matumaini, wewe una future, huna nini. You bring their heart down. Unaicrush hiyo moyo. Na ndiposa mioyo mingine kama anaweza fanya anatoanga damu. Sababu amekuwa injured, amekuwa crushed by who? The immediate people. Are we together? Na hii ndio imefanyika hata kanisani. At times we crush people. And that's why nataka niwaombe hata tunapoenda kuingia mwaka mpya. Wale ambao walio na vipawa mbalimbali, viongozi mnisikilizeni. Let us give them opportunity to demonstrate that which they can. Tuko pamoja? Lakini hapana mblock ati keyboard hutaki mwingine, hii ni yangu, hakuna mtu mwingine. Ninasema leo, nyinyi mko hapa, fundisheni hawa wenye wanaotaka. Take care of their hearts. Kuna wengi wametoka makanisani sababu ya viongozi. Let me speak it. Labda ni mhubiri mzuri, hatutaki tumpatie nafasi. Mimi nasema enda kwa mashirika. Ukikuwa star huko, enda kwa mashirika, enda in the department, come in the church. Start shining. Praise the name of the Lord. Wacha tulinde hiyo mioyo. Hiyo mioyo. Na lazima uwe mwaminifu kanisani, sababu hatuwezi tu kukupatia hapo. Najua mwingine atasema, pastor, ninataka kwanza nikuja nihubiri. Lazima tujue ni nani huyu. Hallelujah. Take care of them. Na nimalizie, sababu watu wa kujeruhiana mioyo ni wengi. Wewe utafanyaje hiyo moyo yako isikae kama mayai? Pia ifanye ikuwe na nguvu, strong. Unajua iko watu wengine ni kama nini? Mayai. Ati ukigusa tu hivi, hapana, kaa na strong heart. Are we together? Kama hii safari ya kwenda mbinguni, you need to be strong. You need to strengthen your heart. Sababu huko nje pia kuna wengi watakao kuhurt. Kuna wengi ambao pia hawatakujali. So what do you do? Strengthen your heart muscle. Be strong. Be resistant. Na ukaendelea. Jina lake Bwana lipewe sifa. Lakini kwa yote, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Mstari ule wa mwisho unasema, for that's where the issues of life are. Kwa hivyo mambo yote ya maisha iko wapi? Inakuwa kwa moyo. Happiness, sadness, emotions zote, power, courage, yote iko katika moyo. So the more una guard moyo wako, the more you become strong and the more you can move forward. Hallelujah. Sababu unakaa kwa kila gate ambayo inayoingia katika moyo wako, unailinda. Sio kila kitu iko welcome in your heart.
There are certain things you'll say no. Zingine utasema not now. Jina lake Bwana lipewe sifa. Sababu ukifungulia kila kitu ingie kwa moyo wako, then you are weakening yourself. Hallelujah. Kuna mambo watu wataongea kukuhusu, wewe funga masikio, hata usiyasikie. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kuna wengine shetani atawaleta ndio uone, uvunjike moyo au uanguke kwa majaribu. Funga macho na upite. Mmewahi ona mtu anafunguliwa macho na nguvu na shetani? Have you ever seen somebody atanafurutwa na shetani afanya mambo maovu? Have you ever seen this? Lakini ni hiyo tu miguu yako, na hiyo yote utaenda utajisomea. Hiyo tu miguu yako ndio inajipelekanga wapi? Kwa maovu. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Umekaa karibu na msichana, mwambie tu miguu yako ndio inakupeleka, inaweza tu kukupeleka kwa maovu. Ujikute tu kwa hiyo kanyumba na utastukia ni asubuhi. Hiyo tu miguu yako. Kwa hivyo enda ongeresha hiyo tu, wewe tu miguu yangu, usinipelekange mahali ambapo sitaki. Praise the name of the Lord. Be a born again person. Linda sana moyo wako, sababu moyo wako ndio ulio na mambo yote ya nini? Ya uzima. Haleluya. Hebu uliza jirani, umesikia hiyo neno? Sababu mimi sina mambo ingine, mimi neno nimewaletea ya kwamba tulinde nini? Mioyo yetu. Many people will hurt you, but safeguard your heart. Many things will want to enter you, but close all the doors. Guard your heart. Tukae watu wenye hekima katika kizazi hiki, na bila shaka tutamuona Mungu. Haleluya. Na tutapata ushindi. Hata mambo ya kushushwa, si yote inaingilia kwa masikio. Unaambiwa huwezi make in life, huwezi. Mimi nimejaribu, hata hiyo biashara nimejaribu, na wewe unasikia. Safeguard your heart. Don't listen to everything. Don't believe everything people are saying it's right. Hallelujah. Yeah. Weka kichungi katika chochote kinachoingia katika maisha yako. Nataka tusimame tuombe ili tuende nyumbani katika jina la Yesu. Let's raise on our feet in Jesus' name. Guard your heart. Guard your life. Nakubaliana na mwandishi aliyesema yule adui mkubwa aliye karibu na wewe, it is yourself. You are the one who can make your life successful. You are the one who can make your life to be a total failure. So you are a determinant. And it will be determined by the state of your heart. Jealousy is in the heart. Mambo hayo yote yako katika moyoni. Kuna mengine ambayo utayaruhusu yakaingia katika moyo wako. Mambo mengine ambayo labda uliyasikia na sio sawa, remove them from your heart na uanze kupokea mambo yanayostahili. Kuna mengi utasikia katika msimu huu, hata as we approaching January. Mambo mengi utajionea, na haya yote uzama katika moyo. Be strong and don't listen everything, don't see everything, don't smell everything. Be a person of dignity, mtu wa kuheshimika ambaye anayechagua nini ya kusikia, nini ya kuongea, mtu ambaye ni wa kuheshimika. Na unapoheshimika hata kwa watu, even God himself will honor you. Praise be to the name of the Lord. Wokovu si wa kurukaruka na kufanya vituko. Wokovu ni wa kuheshimika. Jiheshimishe mahali popote unapoenenda. Hata tunapoenda kukutana watu wa jamii zetu, tuheshimike pale. Usikule ovyo ovyo. Na ni wakanye wengi ambao wameokoka wanakutanga kwa iko vilewesho. Don't drink beer. Hata ukikuta busaa utadanganywa ni uji ya nyumbani. Don't drink it. Hizo zote, you are born again. Wandugu, mnanisikia? Bwana asifiwe. Simama pale, hata utaalikwa na wazee wengine wa hiyo kijiji yenu, sababu utatokea kwa shopping center. Wajitambulishe wewe ni mwokovu na wewe huwezi jinajisi. Pombe zimeangusha boma nyingi sana. Pombe zimefanya watu wengi wasifikie hatima zao, sababu those drugs Inashika akili yako na inakupovisha. Say no, sababu those are just but traps of the enemy. Na ili hata turudipo hapa, tunapoenda kuanza mwaka mpya, tutaanza tukiwa watu wa wokovu wanaompenda Yesu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Sio tu wazee, hata wamama. Haleluya. Hata iko hizi madawari. Wengine mnajua, oh, ni ya mwana, ati ni ya mtoto. Nani alisema ikunyiwe ya mtoto? Si mkunywe maji ama soda. Naona vile mnanyamaza. Saa hii kama umewahi pitia hiyo maneno, mwambie Bwana unisamehe. Hiyo niliingisha, lakini saa hii ninakataana nao, Bwana unioshe. Sababu ni heri wenye moyo safi, sababu watamuona Mungu. Mambo mengi yamenajisi watu. You are a born again person. Tell your neighbor you are born again. Guard your heart. Hawezi kulinda moyo wako on your own ama kwa nguvu zako. You need the power of the Holy Spirit. You need the guidance of the Holy Spirit. Mwambie Bwana, naomba unijaze na Roho wako. Ni kweli mambo mengi katika dunia hii yaweza kuninajisi, lakini nakimbilia kwako. Kwa ajili kwako pana usalama. Nataka nikafikia hatima yangu. Bwana, ninakuomba unisaidie. Chochote ambacho chaweza kuzuilia nisifikie hatima yangu, Bwana niondolee. Enda mbele zake Bwana. Labda macho yaweza kukutoa kwa wema wa Bwana, labda hata masikio yako ama mdomo wako, mzoefu wa kunena lolote lile. Just tell God, here I am. Ujisalimishe kwake. Damu yake bado ni mbichi, inatakaza. Na ndiposa hata Isaia akasema, mimi ni mwanadamu mwenye midomo michafu, na bila shaka Mungu akatakaza midomo yake. You need to be sanctified. You need the cleansing power of the blood. Just go before the Lord in Jesus' name. Moyo wako labda umebeba watu wengi waliokukosea, wengi waliokujeruhi, but let them go today in Jesus' name. Sababu umebeba watu miaka na miaka waliokukosea, waondoe moyoni mwako. Show them love. Show them love once again. Ukiwasamehe hautapoteza chochote. Those people who annoyed you, it is true walikukosea. Labda ni mume wako alikukosea ama mke wako, lakini msamehe ili ukakaa ukiwa safi. Moyo wako ukae ukiwa safi. Moyo wako ukae ukiwa safi. Sababu iwepo moyo wako utakaa ukiwa mchafu, Yesu iwepo aweza kutokea sasa, hautaurithi ufalme wa mbinguni. There is a breakthrough. There is healing when we forgive. There is healing. Wengi wameponywa magonjwa mbalimbali sababu tu ya kusamehe, sababu tu ya kukatana na jambo lolote lililo najisi, na maisha ikawaendea vizuri katika jina la Yesu. Labda uko miongoni mwetu siku ya leo haujaokoka na ungetaka uokoke, nyosha mkono wako mahali ulipo, ningetaka niombe na wewe. You are not born again and you want to accept Jesus Christ as your personal savior. Raise up your hand. I want to pray with you. You could be a backslider or you haven't walked with Jesus. Just raise up your hand where you are. I want to pray with you this afternoon. Is there anyone? Kuna yote ambaye angetaka kuokoka? Ombi la mwisho, kama hamna, uko pale, hali ya moyo wako wewe unaijua. Moyo wako waweza kuwa ni gonjwa na unasema ya kwamba ningetaka kuombewa. You are the only one who can tell the state of your heart. I would like to pray with you this afternoon before we go home. Moyo wako labda una uzito fulani. Moyo wako unaumia. Moyo wako unateseka. And you want to be set free. Just raise up your hand where you are. Nataka niombe na wewe. Wajijua. Wajijua vizuri katika jina la Yesu. Because you are not so many. Would you kindly just come here? I want to lay my hands on you. Hii ni ibada nzuri ambapo breakthrough comes once you let go. There is that breakthrough. Your heart is so heavy. Your heart is so heavy.
There are a lot of bitterness in your heart, but today you can let go. You can let go. That's where the breakthrough starts. Upenyo unaanzia pale wakati ambapo you have let go. And nitolee hizi katika jina la Yesu, nisaidie. In the name of Jesus. Labda kuna mwingine, njoo tu, usione vingumu. I want to lay my hands on you in Jesus' name. Katika jina la Yesu, in the name of the Lord. Your heart is so heavy. In the name of Jesus. Wewe uliye kule, nyosha mkono wako, waelekeze wapendwa hao. Start praying for them. Waombee ya kwamba Bwana awatembelee, wakaachilia wale wote waliowakosea, ili moyo yao ikae ikiwa safi, sababu maandiko ndivyo yanavyosema katika jina la Yesu. Continue praying for them. Pastor Winnie, just come if you can. Elder, nataka tuwekelee hawa mikono katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of the Lord. Hallelujah. Ramashakayanda rababozaya. Endelea kuwaombea. Hebu ningeomba praise and worship kindly. You can come in front in the name of the Lord. Nataka muwekelee tu mikono in the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Father, in the name of the Lord, I pray for this sister that Jehovah God, chochote ambacho amebeba na moyo wake, akaachilia wote na ili moyo wake ukawa safi katika jina la Yesu. Uchungu wowote na uzito wowote ulio moyoni ukamtoka sasa katika jina la Yesu, na ili akapata upenyo katika maishani mwake katika jina la Yesu. Namwombea kwamba uzito wa moyo ambao umekuwa nao na hata hali ya uchungu ambao umekuwa katika moyoni mwake, kuanzia sasa ukamtoka katika jina la Yesu, na ili akawa na breakthrough ya ajabu katika maisha yake in the name of Jesus. Uzito wa moyo na hata na uchungu wowote katika maishani mwake kuanzia sasa ukaondoka na akawa huru, ili akapata breakthrough na maisha yake yakang'aa katika jina la Yesu. Uchungu wowote ulio katika maisha ya huyu kijana, hata na uzito wa moyo na jambo lolote limemsonga, likatoka sasa na akawa huru, na ili akapata breakthrough katika maisha yake katika jina la Yesu. Baba, nakataana na hali yote ya uchungu na uzito wa moyo na jambo lolote ambalo limefanywa katika moyo wake, na ili akawa na ule uzito na uchungu ukaweza kutoweka sasa na akawa huru, na ili moyo wake ukawa safi, ili katika huduma akakutumikia akiwa na moyo safi katika jina la Yesu. Uchungu wowote na uzito wa moyo na yale yote ambayo umefanyiwa ya kuleta uchungu, kuanzia sasa na amuru ya kwamba yakatoweka na ukawa huru kuanzia sasa katika jina la Yesu, na ili ukamtumikia Bwana. Kila uchungu na jambo lolote limekufanya ukawa na uzito wa moyo na hali ngumu hata na ya kimaisha, kuanzia sasa na amuru ya kwamba yakatoweka, na ili ukawa huru na ukapata breakthrough katika maisha yako katika jina la Yesu. Hali yoyote ambayo ya kimaisha ambayo imekusonga na ikafanya maisha yako isiendelee, ambayo imekufanya ukawa na ule uzito na uchungu wa moyo, sasa na kutenganisha nayo katika jina la Yesu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila uchungu, kila uzito wa moyo, kila hali ya usumbufu na kila hali ya kutohudumu kwa ukamilifu sababu ya uchungu katika moyoni, ninakutenganisha nayo sasa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Rama mama shakayanda, kila uzito wa moyo, kila aina ya uchungu ambayo imeweka moyo wako ukiwa na ugumu na ikiwa na hali ya kutoendelea, na kutenganisha nayo sasa katika jina la Yesu, na ili ukawa na breakthrough na maisha yaliyong'aa katika jina la Yesu. Kila uzito wa moyo na mambo yote uliyotendewa kinyume na matarajio yako, ninakutenganisha na kila uchungu na kila uzito wa moyo, ili moyo wako ukawa ukiwa safi katika jina la Yesu, na ili ukamtumikia Bwana katika jina la Yesu.
Wipe away every doubt and fear and heal my heart. Take away every pain and fear and heal my soul.
Rimakayanda ramamozaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I'm blessing you today, ya kwamba chochote kimefanya mioyo yenu kuwa mizito, na watenganisha nayo katika jina la Yesu, na kuweka Huru kutokana na kila bitterness, kutokana na kila uzito wa moyo katika jina la Yesu, na kutenganisha na kila uchungu, na kutenganisha na kila uzito wa moyo.
All my cares and burdens unto you alone.
Moyo wako ukawa safi, na ili Bwana akapata mahali pa kuishi na hata pia kufanya kazi katika jina la Yesu, na kutenganisha na kila uchungu na kila uzito wa moyo ambao umekuzuilia usiendelee mbele, na kutenganisha nayo, nikiomba kibali cha Bwana na breakthrough ikakushukia katika jina la Yesu. Receive now in the name of the Lord. Katika jina la Yesu, na watenganisha na kila uchungu na kila uzito wa moyo ambao umekuzuilia usikue kiroho, ambao umekuzuilia hata usihudumu. Ninakutenganisha na kila uchungu na kila uzito wa moyo katika jina la Yesu. May you receive the breakthrough now. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Bwana awabariki katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Hallelujah. Ramama shakayanda. Rikayanda rababozi kayanda rababozaya. Rikayanda rababozi kayanda. Rimakata rababozaya. Receive the Holy Spirit now. Pokea Roho wa Bwana. Pokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akatembea miongoni mwenu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Rikayanda rababozaya. Rimakata rababozikayanda. Rimakata rababozaya. Rimakata rababozaya. Rimakata rababozikayanda. Katika jina la Yesu. Father, I thank you. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you for ministering to our hearts. Thank you for ministering to our minds. Thank you for your visitation. Thank you, Holy Spirit of God. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nataka tuombe pamoja kwa ajili ya wapendwa hawa. In Jesus' name. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa uaminifu wako Bwana. Asante Mfalme kwa kunena nasi kwa njia ya wepesi, ya kwamba ni heri wenye moyo safi kwa ajili watamuona Mungu. Ukatuambia kwamba zaidi ya yote tukalinda mioyo yetu. Mioyo yetu wakati mwingi huingiwa na mambo mbalimbali. Bwana, yale tunayoyasikia mengine twayaona kwa macho yetu, yengine Bwana kwa kuyaongea, hata wengine kunena juu ya maisha yetu, na Bwana yanazama katika mioyoni mwetu. Siku ya leo tazama, hawa ni watumishi wako, kila mmoja na yale ambayo ameyapitia katika maishani mwake, ambayo ameyafanya mioyo yao ikajawa na uzito, ambayo imefanya mioyo yao ikajawa na uchungu mwingi. Mioyo ya wengine inaugua, mioyo ya wengine Bwana inateseka kwa ajili ya mambo ambayo waliotendewa, wengine kwa mengine walioyatenda. Wewe ndiye usamehea kila dhambi. Naomba Roho wako Mtakatifu akashuka juu ya kila mmoja wao katika jina la Yesu Kristo, na maisha yao haitakuwa jinsi ilivyo. Naomba wakapokea breakthrough. Naomba milango yao ikafunguka. Wengine maisha yao imestagnate, wengine hawaendelei kwa vyovyote, lakini siku ya leo maisha yao haitakuwa vile ilivyokuwa. Father, I thank you. I thank you, Lord. I'm here to declare that your life will never be the same again. Every bitterness, every hardness of the heart, every spirit of rebellion will not have a place in your heart today. Kukawa na mageuko makubwa na mtazamo mkubwa. Bwana, tukitubu hata pamoja na wao kwa kosa lolote walilolifanya. Wengine walijingisha kwa mambo yasiyostahili, na kwa ajili ya hayo wakanajisika mioyo yao, na kwa ajili ya hayo moyo Bwana, Roho wako hakupata mahali pa kukaa, sababu Bwana Roho wako ukaa katika mioyo ya wanadamu. Naomba ya kwamba Bwana wasamehe na uwatakaze, na kuanzia sasa wakalinda hiyo mioyo yao, wakalinda kila milango ambayo mambo huingilia katika mioyoni mwao.
Wakalinda kama vile neno lako limetuambia. Kwa ajili mioyoni mwetu ndimo kuliko na visima vya maji iliyo hai. Bwana, naomba kuanzia sasa kibali chako kikawa juu yao. Wengine wamekosa kazi kwa muda mrefu sababu ya uzito wa mioyo. Ninafungua hiyo kazi sasa. Wengine barua zao za maombi hazijajibiwa sababu ya hali ya mioyo yao, lakini kuanzia siku ya leo hayo maombi yatajibiwa. Wengine biashara zao hazijakuwa zikifanya vizuri kwa ajili ya uzito na uchungu wa mioyo, na kuanzia sasa biashara hizo zikafunguka na ikaanza kufanya vizuri katika jina la Yesu. Ndoa zingine zimekuwa chini, hakuna maelewano na masikizano, hawawezi kufurahia kama familia kwa ajili ya uchungu ambao umekuwa mioyoni. Siku ya leo wanasamehe, siku ya leo wanaachilia hawa ambao wamewaweka katika mioyoni mwao katika jina la Yesu. Na hizo familia zikasimama, hizo ndoa zikasimama, hawa watoto wakasimama, hawa watoto wakawa na maisha mazuri katika jina la Yesu Kristo. Na nasema katika msimu huu watapata furaha, watapata furaha, wakapokea amani. Roho wako akawatawala, Roho wako atawale hata maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tunaomba na kuamini.
Amen.
Hebu tusimame tu, tusiondoke. Let's be on our feet. Wengine tusimame tu tumalize kwa maombi. Hallelujah. I'm saying these words. Mungu awabariki.
Amen.
Mungu wetu awalinde.
Amen.
Mtokapo na mrudipo akawa nanyi.
Amen.
Akawapa roho wa kupambanua maroho, ili mkayajua maroho yasiyo ya Mungu na ili mkayapinga. Namwombea kwamba mpate nguvu za Roho Mtakatifu ili mkamshinda shetani. Mtakapojaribiwa mtaepuka mkiwa washindi. Mtakapopitia magumu mtatokea mkiwa na ushindi mkubwa, kwa ajili Bwana yu pamoja nanyi.
Amen.
Naomba kibali cha Bwana kikawa nanyi na neema yake ikawatosha.
Amen.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Father, I thank you for this congregation. Thank you for everyone who is with us today. As your servant, I'm speaking a word of blessing to every family. That, Father, as we are drawing towards the end of this year, their life will never be the same again. You are changing their attitudes. You are changing the states of their hearts. For the blood of Jesus Christ was shed at Calvary, that it may cleanse our hearts and to make us to be right with you. This is our prayer today. That, Father, your cleansing power to move in our midst in a very special way, that each one of us will experience and the newness in Christ Jesus. How I pray today, may you empower them. May you, Lord, empower them in every area of their life. Bless their homes, bless their children. Bless even their marriages, oh God. Na kuomba hata kwa ajili ya vijana tulio na wao hapa, teens wote na hata na vijana wengine ambao walio wakubwa na watoto wote walio mahali hapa, na waombea wakafanikiwa, na waombea Bwana wakapata ufunuo mpya ya kwamba pana siri katika hali ya kujitunza, pana siri katika hali ya kujiepusha na maovu, pana siri katika hali ya kujiweka wakiwa safi. Kwa ajili wewe hutumia vyombo vilivyo visafi. Hautaki Bwana hali ya kujinajisi. Wengine wakijingisha katika mambo ya usherati, Bwana hatima yao hufikia pale, kama Samsoni alivyofanya, na hatima yake katika uchangani kafikia mwisho. Bwana Yusufu akajilinda hadi akafikia hatima yao. My prayer is that you are going to have many Josephs in this house. Tutakuwa na mayusufu wengi katika nyumba hii. Na katana na hiyo hali iliyompotosha Samsoni, hali ya kutumia vitu visivyostahili. Naomba ya kwamba watenge nazo. Ninakatakata kila minyororo.
Na katakata kila mikanda, kila vifungu vyote na vikatakata siku ya leo katika jina la Yesu. Na waweka vijana wetu huru, na waweka vijana wetu huru kutokana even na misconception, hali ya kutoelewa hata na maandiko, na wengine kufundishwa mafundisho yasiyo sawa, na watenganisha nayo sasa. Hata wale they have been recruited in various groups. Today in the name of Jesus, I'm disassociating them with those groups in the name of Jesus Christ. Na wakawa wa kikundi cha Yesu. Hata katika msimu huu wa Krismasi hawatadanganyika, mbali watafuata hiyo sauti ya Kristo. Bwana bariki kila mmoja aliye hapa na neema yako itutoshe. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen.